Ile kitu imefanya nikuite hapa Jackie ni kwa sababu
Ah.
kuna mambo imeenda wrong, my friend, ambaye sikuwa na expect. Umeniharibia life. Aki.
Yaani ndugu yangu mimi nakusaidia wakati tulikuwa nafungiwa nyumba una tupo nje huko na landlord alafu ananiambia kuharibia life aje?
Wewe unaweza ona kama mimi nakwambia vitu jokes, but nahisi uchungu sana.
Hebu angalia siku hizi unavaa vizuri bana. Bora uangalie ile nguo unavaa siku hizi, alafu nakuharibia life aje?
Umeniharibia life vibaya sana wewe.
Hebu nieleze vizuri namna aje hivyo.
Oh, si ulikuwa Friday mkutano wewe?
Si ndio?
Ulisikia niliambiwa aje sasa?
Kwani kuna shida gani kutoa kafara?
Ah, hey, my friend. Sasa nini unaweza ukatoaje mtu ambaye unampenda na roho yako yote then unamtoa kafara kiaje?
Eh.
Ah.
Unataka utajiri wewe? Unataka kurudi mahali umetoka?
Mimi ninataka kutoka.
Huwezi, sikudanganyi tena sasa.
Sasa so umeniharibia life bana.
Ukitaka kwa hizo utajiri uko nayo. Hizo vitu
Ah, kama hii ndio utajiri kama ina raha ya nini sasa? Sina anything ya kuambia. But ningelipenda kwa sababu umeshaniharibia life. Niambie tu, hebu jaribu nipe advice vile naweza nikatoka huko kwa tafadhali tu nakuomba tu please.
wewe sasa njia tu ni moja, kama nikukusaidia lazima urudishe kila kitu ambacho umepata huko, urudi kuwa maskini tena. Vitu zao, hiyo gari hata uko nayo saa hii, yote lazima warudishie kama hutaki kuwa kwao tena. That's
My brother, siwezi my friend, unaona kazi yote nimekuwa nikifanya. Hiyo mission zote mmekuwa mkinituma alafu then nirudishe pesa kiaje? Gari, yaani ah. Na tena like, sasa ni swali nikiuliza. Nikuulize swali. Nikirudisha mali, kafara nitatoa? Sasa unanyamazia?
Sasa ndugu yangu, sijui nitakusaidia vipi. Kwa ufalme wetu hakuna kitu cha bure. Hata kaa kwa amani, utazidi tu kuandamwa, sikudanganyi. So wewe fanya hivi, vumilia tu, kaa ndani. Siku kimoja